Kwa majina naitwa Agnela Jafet Nyamya, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Tuliani. Kupitia mradi wa elimu ya kuboresha mfumo wa elimu kwa watu waliokatishwa masomo yao. Kutokana na elimu hii, kwanza nimepata fursa ya kurejea tena shuleni baada ya kukatisha masomo yangu kwa changamoto ya kuwa na magonjwa. Alafu pia elimu hii inatusaidia kwa sisi wanafunzi ambao tulikatisha masomo yetu kutokana na sababu mbalimbali, ikiwemo kupata mimba wakati na kukatisha masomo yetu na changamoto nyingine za hali duni za kimaisha. Kupitia mradi huu imesaidia kwa upande wa sisi wasichana kuweza kurejea tena shuleni na kupelekea yani kupata fursa ya kupata tena elimu na kufananishwa na wanafunzi wengineo.
Naitwa Latifa Saidi Mande. Nilipata ujauzito kipindi niko kidato cha 4. Kwa sababu nilipopata ujauzito nilishindwa kuendelea na masomo. Nikawa nimekatisha masomo yangu na kurudi nyumbani, ila kwa sasa kwa kuwa nilikuwa nahitaji kuendelea na masomo nikawa nimesikia tangazo la hii shule ambayo kwa sasa nipo. Kwa hiyo nikaja kujiunga hapa. Nimetokea shule ya Babati Day Secondary School ambayo iko mkoa wa Manyara, wilaya ya Babati. Nimeishia kidato cha 4 mwaka 2024 mwezi wa 5. Nilopata hii fursa alikuwa ni kakaangu, alipata katika mitandao ya jamii. Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa ajili ya mradi huu kwa kutuwezesha kuendelea na masomo yetu kwa wale tuliokatisha masomo.
Naitwa Salhia Saif Salim. Ni binti ambaye nilipata matatizo ya ujauzito katika kipindi cha nilipokuwa kidato cha tatu. Nikapata ujauzito, ikabidi nisimamishe masomo kwa ajili ya ujauzito. Na nashukuru Mama Samia na pia nashukuru watu walioiunda taasisi hii kwa kufanya watu ambao waliokosa masomo kukatisha masomo katika kipindi kama mimi wanarudia madarasa. Na mimi nimerudia kidato cha tatu, stage 2 namaliza na natumaini nitamaliza mwaka huu.
Kwa jina naitwa Adija Bernard Ngalula. Tunaishukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuanzisha mradi huu kwa elimu ya watu wazima. Na pia tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupa mradi huu kwa wale ambao walioacha masomo yao wakiwa form 1. Changamoto ambayo niliyosababisha mimi kukatiza masomo, cha kwanza ilikuwa ni ada shuleni, cha pili nilifeli. Katika kufeli kwangu katika mtihani nilikata tamaa sana ya kimaisha. Nilipokata tamaa nikasikia vyombo vya habari vinatangaza kuhusu shule ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo inawaendeleza watoto walioacha shule. Nikajiunga katika hayo masomo niweze kupata elimu hiyo. Nilivyonufaika najisikia furaha kwa sababu nimekuwa mwanafunzi, yani nimekuwa mwanafunzi kwa wanafunzi wengine. Cha pili nimekuwa mwanafunzi ambaye naweza, kwa sababu nilikata tamaa ya kimasomo, nilifeli. Mama yangu alikuwa hana hela kunipeleka shuleni.
Kwa majina naitwa Shedrack Fedes Ferdinand. Namshukuru sana Mama Samia kwa kurudisha mradi huu kwa watu waliokuwa wameacha masomo, wamekatisha masomo yao kwa sababu mbalimbali. Kwa mfano kama imepata mimba, ada, changamoto za wazazi kutengana. Na nimenufaika kwa elimu hii kwa sababu nimerudi tena masomoni, naendelea na masomo na najitahidi sana kupambana ili kuokoa familia yangu. Niliacha masomo kwa sababu ya ada mkoani Kigoma, nikaja huku Dar es Salaam, nikasikia tetesi kuhusu shule hii, nimekuja hapa naendelea na masomo.